Pride.
Mwenge wa Uhuru wilayani Urambo umekagua miradi minane yenye thamani ya zaidi ya bilioni 2. Miradi hiyo ikiwa ni pamoja na afya, elimu, mazingira na barabara.
Heshima kubwa kuendelea kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Jemedari Mama Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo kwa hakika anaendelea kuifanya, ikiwa ni utengaji wa fedha nyingi katika miradi ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na mradi huu wa maji. Wenyewe tumeona kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, natambua na tunaelewa Mheshimiwa Rais anayo dhamira ya dhati, ikiwa ni pamoja na kuwasogezea wananchi upatikanaji wa huduma maji safi na salama. Lakini dhamira nyingine ni pamoja na kumtua mama ndoo kichwani ili mfaidi kazi kubwa, matunda, mapenzi ya dhati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tulikuwa tunasumbuka kuchota maji, tunaenda kwenye milinduko tunapanga mafoleni ya kuchota maji, lakini kwa bahati nzuri Mungu ametusaidia, tumeweza kupata mradi wa maji. Umetupa manufaa mazuri tu, sasa hivi hatuhangaiki na maji.
Baada ya kupokea na kukiri mapokezi ya jumla ya shilingi milioni 561,100,000 tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2023. Mradi huu umehusisha ujenzi wa vyumba 14 vya madarasa ya msingi, vyumba viwili vya madarasa ya awali ya mfano, matundu 18 ya vyoo vya msingi, matundu 6 ya vyoo vya awali, matundu 2 ya vyoo vya walimu, kichomea taka na jengo la utawala.
Changamoto, mimi nafikiria kwamba hii itapunguza msongamano wa wanafunzi katika shule ya mwanzo ya Mshikamano ambao walikuwa wamekosa mpaka sehemu za kukaa, lakini tunampongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutupunguzia adha hii ya msongamano. Tumejenga madarasa 16 ya awali na shule ya msingi, pamoja vyoo vimejengwa, mashimo yapo, na imani kwamba wananchi hapo wamelifurahia sana swala hili.
Mtazamaji wa Global TV, nipo katika shule ya msingi Samia. Shule hii hapa ni awali, mazingira yaliyoko hapa ni mazuri sana. Lengo la serikali ya awamu hii ni kuhakikisha kila mwanafunzi anapata haki ya elimu, sio haki ya elimu tu, na mazingira yamezidi kuboreshwa. Ni wajibu wako wewe mzazi kuhakikisha mwanao anapata elimu, tena elimu iliyo bora ambayo haina gharama kabisa. Kutoka katika eneo hili, mimi ni Rahel Nyabali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.